Unajua kuna baadhi watu ambao wanafikiria kwamba bado kabila tutalikubali. Ndugu zangu, leo hii Mheshimiwa Ali Hassan Joho amesahau ya kwamba kuna yale vitu ambavyo ametumia vibaya na mamlaka yake kama kiongozi wa chama cha ODM. Nataka nimkumbushe Mheshimiwa 001 na wale viongozi kutoka kule Mombasani ama Coast Region. Nimeona ya kwamba Mheshimiwa Joho amekusanya viongozi hadi watu wa UDA akina Asarai pamoja, wakimpigia makofi kwa sababu wanaongelea kuhusu maslahi yao binafsi, kuhusu mambo ya Mombasani. Nataka nimkumbushe Mheshimiwa Ali Hassan Joho 001 ya kwamba ukabila umetumia muda mrefu Mombasa kujifaidika wewe mwenyewe kama Ali Hassan Joho. Mheshimiwa Joho, ukabila ambao unataja kwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua Deputy President, ukabila hiyo ndio imekujenga kule Mombasani, kutumia jamii fulani kama ngazi kupanda cheo na madaraka na kukuwa na nguvu kuhusu upande wa kisiasa. Number 1, Mheshimiwa Joho, umetumia Mkamba kwa ajili idadi ya kura zake kule Mombasani kwa ajili mambo zako ya kibinafsi kuhusu mambo ya ODM, kwa sababu una blackmail Wakamba kule Mombasani, wako na kura lakini hawana MCS, hawana senator, hawana mbunge, hawana women rep, hawana gavana. Hizo ni viti tano mkubwa yenye Mkamba hana Mombasa, lakini upande wa kura Mkamba ni namba 1, kwa sababu wewe ni naibu wa kiongozi wa chama cha ODM, ya kwamba umepewa nafasi ya kupanga Mombasa County na Coast Region mzima, kwa sababu unaona kwamba unapea Waswahili tiketi ya ODM, kisha unaambia Raila Amolo Odinga ongelesha Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ili Mkamba asisimame. Ubinafsi na dhuluma kwa jamii ya Kamba. Point number 2. Mheshimiwa 001 na wale wabunge na wote niliwaona wakisimama nyuma yako mkimshtumu ukabila yenye Mheshimiwa Naibu Rais Gachagua mnasema ya kwamba anasema yeye ni mkabila kwa sababu aliongelea mheshimiwa ama aliongelea mkubwa wa NIS, idara ujasusi, mkaitaja Gachagua na ukabila. Nataka nikukumbushe Mheshimiwa 001 na wale viongozi kutoka Pwani, nafasi ya Mjaluo wako wapi kule Pwani? Mjaluo amewekwa wapi kule Mombasani? Kwa sababu kama ni wingi wa kura Mjaluo ni namba 2 kule Mombasani. Nafasi gani amepewa Mjaluo? Hiyo nataka kujua. Spika Mwarabu, gavana Mwarabu, wabunge Warabu, MCS Warabu, Ali Hassan Joho. Halafu hila ambao umetuona ya kwamba uturushie kama makombo watu ya pwani, watu ya bara ni women rep. Women rep wetu Mama Zamzam pia mmegeuka sasa hivi, mnampiga, mnamdharau, mnamkanyaga, mnamuita kwamba yeye ni mbara. Tunakukumbusha kwamba mzuri ya kwamba huyo mama ambaye mnamuita mbara, ambaye mnataka kwamba aende simama kule Western Kenya ama kule Nyanza, kwa sababu mume wake ni Mjaluo, mamake ni Muluya. Sasa mnamuita mbara, mnaleta Mswahili mwenzenu asimame kule mbara, kule Mombasani, hili mbara ambaye ni Mama Zamzam haondolewe. Tunakukumbusha Joho ya kwamba tutakuambia ukweli yale ambayo unafanya, na tutachukua jukumu letu, Mkamba na Mjaluo na kabila zingine wapige kura, wapige Mama Zamzam akuwe governor na wale viongozi wengine. MCS Wajaluo kuna MCA wawili, ward ya Mombasa ni wangapi? Ndugu Joho, wakati unamshutumu mwenzako ni kabila, angalia wewe kama binafsi, kama kiongozi. Usikue kama nyani yenye aone kunduli ya anaona kunduli ya mwenzake lakini yake haioni. Mheshimiwa Joho, heshima ni kitu ya maana kiongozi. Mimi ninakuheshimu, lakini ukiingilia mambo ya naibu rais Mheshimiwa Gachagua, tutakukumbusha wewe naye pia ya kwamba punguza ukabila Mheshimiwa Joho, ya kwamba Mkamba hana nafasi Mombasani. Waswahili mwenzako ndio umepea tiketi ya ODM, alafu unamuongelesha baba, anakuambia anamuongelesha Kalonzo, Wakamba wana step down. Pili, Mjaluo ako wapi? Na uko na kura. Wao ndio wanawachagua nyinyi, wanaweka nyinyi kwa viti, alafu unawajiita ni wajinga. Ndugu zangu Joho, ukweli iliyoko la kwamba tumechoka na ukabila na tutafunika. Lazima tukuambia kwamba Mheshimiwa Rigathi Gashagua hakutaja ukabila ya Noordin Haji, alizungumzia Noordin Haji kama yeye. Wao ndio wanajua kenye wanang'ang'ania hao wawili. Lakini nyinyi mmeita vyombo za habari, vyombo za dola kumshutumu hati anapiga mtoto wenu. Sisi kama watu wa bara kutoka Mombasani, hamuoni ya kwamba nyinyi mmetudhulumu? Hamuoni ya kwamba nyinyi mmetugandamiza? Hamuoni ya kwamba sisi kama watu wa bara hatuna chetu kule Mombasani? Kwa nini yenu ikiguswa kidogo waita vyombo za habari walalamika ya kwamba Mheshimiwa naibu rais ni mkabila, lakini nyinyi hamuoni nyinyi pia ni wakabila? Jana mlisanyana watu wa Mombasa wote, mliona tulio, hatukuona Mama Zamzam ambaye ni mtu ambaye anawakilisha watu wa bara. Hatukuona mtu yeyote ambaye asilia yake anatoka kule bara, wote ni Waarabu wenzako. Mheshimiwa Joho, kama kuna mtu ambaye anaonyesha ukabila hapa Kenya ni wewe kama kiongozi. Punguza ukabila, punguza kusema, teua kila mtu. ODM si mali ya Waarabu kule Mombasani. ODM ni kila kabila, lakini hatuoni kabila zingine, hatuoni Mkamba kwa ODM Mombasa, hatuoni nafasi ya Mjaluo Mombasani katika ODM, lakini tunaona Waarabu wengi. Ndugu yangu Joho, ninakuheshimu kiongozi, ninakuheshimu zaidi, lakini lazima tukukumbushe, ukitaja Gachagua ni mkabila, we ni kabila. We pia koma kwa Mheshimiwa Gachagua, wacha kumtaja mkabila. Mheshimiwa Gachagua anasema yale ambayo inafanyika. Sisi ndio watajua mahali vitu vinatufinyia. Sasa waita vyombo za habari washutumu naibu rais ukisema kwamba yeye ni mkabila, lakini wewe huoni ya kwamba jinsi unadhulumu Mjaluo ndani ya ODM kule Mombasani? Huoni jinsi unadhulumu Mkamba kule Mombasani? Huoni jinsi mnadhulumu Mluya katika ndani ya ODM kule Mombasani? Hamuoni haya, lakini hamuoni, mnaona ya Gachagua. Mkome. Nyinyi viongozi mnatoka kule pwani, mkome. Mkome kutumia jamii fulani kule pwani kuwachagua, kuwaweka katika kwenye viti, alafu baadaye mnawaita mnamadharau. Mkome kugandamiza wale jamii ya bara kule pwani, alafu baadaye mnaona kwamba ni watu ambao ni zuzu, hawana maana, lakini saa ya kuchaguana ni watu wa maana. Hatutakubali. Mwaka 2007 tutachagua mbara wetu kule Mombasani kama governor. Mwaka 2027 tutachagua mbara wetu zetu tuone katika kwenye bunge la kitaifa, kwa sababu kama ni hivyo sawa, kila mtoto kule kwa mlango ya mamake. Waswahili kule kwa mlango ya mamao, pia Wabara kule kwa mlango ya mamao. Tuone kura ni wakina nani wako na kura kwingi na wakina nani wao wanapiga kura. Waswahili wakati wa kura wanasema hawawezi kusimama kwenye jua. Alafu sisi watu wa bara tukishamama kwa jua twashakuwapigia kura, mshaingia kwa ofisini mnatuona kama sisi ni watu wajinga. Mheshimiwa Joho 001, kwa heshima ya hali ya juu, tafadhali kiongozi, usikue kama nyani yenye haoni kundule, anaona ya mwenzie. Mambo ya ukabila hatutaki. Sisi kama vijana tunasimama kidete, lakini ile taarifa mlitoa jana ni taarifa ya ukabila, taarifa ya ubaguzi, taarifa ya mtoto wetu, ambapo hakuna mtu alipea mtu kazi akisema kwamba ni mtoto wao. Ndiposa mimi pia nimekukuja kwamba Mombasani zile viti kubwa kubwa zote mmepea Waarabu wenzako. Watu wa bara wamepewa nini? Hizo viti kubwa kubwa umepea watu wa? Hatutaki hubedhuli, hatutaki kudanganywa. Lazima tumwambie Joho ukweli ya kwamba Joho umetumia jamii ya bara vibaya, alafu aenda vyombo za habari ukamshutumu naibu rais ukisema kwamba ni mkabila, lakini wewe uone ukabila yenye umebeba ndani mwako, ukitumia jamii ya bara vibaya, wakachagua nyinyi watu kama Waarabu, alafu kisha wasaa kugawa vyeo wanatengwa kando. Koma, koma kwa Gachagua, koma kabisa. Mheshimiwa Joho, koma kwa Gachagua. Heshimu Gachagua jinsi tunawaheshimu nyinyi kule Mombasani. Heshimu, koma kabisa. Heshimu Mkamba kule Mombasani. Heshimu Muluya Mombasani. Heshimu Mama Zamzam. Sasa hivi mmeleta mama Mswahili mwenzenu, mmeanza kupiga Mama Zamzam ili aondoke kule Mombasani, ili mchague mtu ambaye ni Mswahili mwenzenu. Hatutakubali. Tutasimama na Mama Zamzam, tutasimama na naibu rais Mheshimiwa Gachagua hadi dakika ya mwisho. Hatutaki ukabila, tunataka kumaliza ukabila na dhuluma. Hatutaki ukabila, Mheshimiwa Joho. Tunasema kwamba ukabila hatutaki. Umeeneza ukabila sana kule Mombasani. Huoni haya ukisema kwamba Mheshimiwa Gachagua ni kabila? Koma rafiki yangu Mheshimiwa Joho. Koma. Koma. Kila mtu apewe nafasi yake kule Mombasani kwa sababu ni Mkenya na wako na kura.
Na kama nyinyi mnaona kwamba nyinyi Waswahili mko na kura kwingi, tupataneni kwenye debe mwaka 2027 tuone wakina nani watapelekwa nyumbani na kina nani watamiliki Mombasani. Hayo ndio zangu mimi kama mjukuu wa bunduki kijana Uhuru Kenyatta. Niko hapa kukanya dhulma. Asanteni sana.